Wakati unafanya kazi haukai na pesa. Kuanzia leo mwambie Mungu, naomba nikae na fedha, naomba nikae na fedha. Ile roho ambayo ilikuwa inapingana na wewe kwenye maendeleo na mafanikio inatoeshwa kwa sauti ya nguvu ya kiroho. Mwambie Bwana, naomba unifanikishe katika nyumba yangu. Tamka kwa sauti, naomba unifanikishe katika nyumba yangu, nifanikishe kwa familia yangu, nifanikishe kwa watoto wangu, watoto wangu wakabarikiwe, watoto wangu wakainuliwe, na kila kifungo iliyofunga familia yangu, iliyofunga mume wangu, iliyofunga ndoa yangu, iliyofunga watoto wangu itoweke katika jina la Yesu Kristo. Mwambie toesha, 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 toesha kwa maombi. Mwambie hiyo roho, kanyaga hiyo roho, kanyaga itakimbia yenyewe. Kanyaga hiyo roho ambayo imekamata familia yako. Kanyaga hiyo roho iliyokamata familia yako. Kanyaga hiyo roho iliyokamata watoto wako. Kanyaga hiyo roho inakunyima usije hata kanisani. Haya, kanyaga hiyo roho, kanyaga hiyo roho, kanyaga hiyo roho, kanyaga hiyo roho katika jina la Yesu. Kanyaga, kanyaga, kanyaga hiyo madhabahu, ipige madhabahu ambayo ilikuwa inakunyima maendeleo kwenye nyumba yako, maendeleo kwa watoto wako. Haya, kanyaga hiyo roho, haya, kanyaga hiyo roho, haya, kanyaga hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Yeah. Tukae. Usikubali hiyo sauti isikusumbue hata siku moja. Hata ukisikia inakuambia kuna mtu kufa, kataa. Kuna mtu yuko hivi, kataa. Inakunyima hata usiende kanisani. Inakunyima. Kila wakati unaota ndoto za mauti. Kila wakati unaota ndoto za mauti. Unaota ndoto unatumikishwa. Hiyo ni roho ya shetani. Kila wakati unaona kwamba leo ni kifo changu, unakata tamaa, kataa. Mpinge, sema na mpinga. Unampinga. Bwana asifiwe sana. Unakataa. Unapoenda kwenye shamba lako kupanda, hiyo roho inafuatilia hadi wakulima. Anakuambia ukipanda mbegu haitaota, mwambie itaota kwa jina la Yesu. Inakufuatilia, inakugombanisha kwenye familia, inakugombanisha na watu, kwa sababu kazi yake ni kuhakikisha hausongi mbele. Na leo mgundue katika hiyo Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Usiache hilo neno wiki nzima hii. Usiache hilo neno. Utakutana na masauti, utajua jinsi ya kuipinga. Ukienda kwenye Isaya 7:7 unamfuta, unamwambia neno hili halitasimama wala halitakuwa kwenye nyumba yangu. Maneno mabaya yasikue kwenye maisha yako. Wangapi wataenda kufuta? Isaya ngapi? Neno hili halitafanyaje? Wala halitasimama. Hata mtu akikutamkia, akikwambia hautasonga mbele, unamfuta kwa neno. Unamwambia na kufuta. Unafungua Isaya, linasemaje? Halitakuwa wala. Andika hiyo, nenda nalo. Neno la Mungu ndio utajiri kwenye maisha yako. Neno la Mungu ndio maisha yako yote. Haleluya. Unamwambia neno hilo halitasimama wala halitakuwa. Hata watoto wako wakiambiwa hawana akili, kataa.
Na wengine wanaambiwaga kabisa hautaishi huyo na huyo mwanaume, huyu mwanaume amekuoa lakini hautaishi naye. Mwambie naenda kuishi na kufuta katika Isaya ngapi? Ngapi? Ngapi?
7:7.
Neno hilo halitakuwa wala
halitasimama.
Na wewe wachawi wanasimamia mpaka vijiti, na wewe simamia neno la Mungu. Uwe unasimama. Sasa mtu anakuambia naenda kukuloga huko Tanga, unaanza kutetemeka. Sasa nitafanyaje? Na wewe simama kwenye neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanaenda kusimama kwenye neno la Mungu?
Amen, amen, amen.
Hili neno litakuwa ni la nani? Mwambie hili neno la ubaya haitakaa kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo kuanzia leo unapotoka kwenye ibada, anza kufuta maneno mabaya kwenye maisha yako uliotamkiwa.
Chapie makofi Mungu wa baba yetu. Ongeza makofi ya kufuta maneno mabaya uliyotamkiwa. Hallelujah.
Wangapi wataanza kufuta? Ulitamkiwa kwamba hautajenga. Atakaye kufunuliwa kwamba utajenga ni nabii peke yake, lakini nabii anakupa uwezo wa kufuta maneno ya shetani mwenyewe.
Yes.
Mwambie jirani yako, nimegundua na nitaanza kufuta. Leo maneno mangapi umeshindwa kuyafuta kwenye maisha yako? Na ndio maana umeshindwa kuvuka mahali fulani. Utakimbia kanisa, utakimbia huku, utakimbia huku, lakini simama na neno la Mungu. Pigie Yesu makofi. Wangapi watasimama na neno la Mungu? Simama ndani ya Yesu Kristo. Unaambiwa tu we mjinga. Unasema ngoja tu naenda kumwambia mamangu ameniita mjinga. Mamako anaweza kufuta maneno kweli? Mtu akikwambia wewe haufai, ngoja nikamwambie baba ameniambia sifai. Baba yako mzazi anaweza kufuta maneno? Nani ana Biblia hapa? Fungua Isaya 7:7, naomba nisomee kwa sauti. Unashindwa kukua kwenye maisha yako kwa sababu ya matamko unayetamkiwa mabaya. Peleka maiki kule, yule aliyosimama kule. Ndio.
Neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 7 mstari wa 7. Bwana Mungu anasema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa.
Ndio. Halitasimama wala halitakuwa. Wewe ndio unasababisha shetani anakuwa ndani yako kwa sababu mdhibiti kwa neno. Mdhibiti kuanzia leo. Wangapi wataenda kumdhibiti? Akikwambia hivi futa, akikwambia hivi futa, weka kwenye akili yako na katika roho yako.
Ongeza makofi na vigelegele.
Wewe unatukanwa, unakubali matusi. Unadharauliwa, unakubali madharau. KATAA madharau. Mwambie kuanzia leo ya madharau sio ya kwangu. Amen.